Haya, msikilizaji, nafasi nzuri ya pa. Yes, leo tunapata nafasi ya kuzungumza pia mambo mengine ambayo ni sio mapya sana, lakini ni mapya kwa sababu kuna sauti ambayo utaisikia ni mpya masikioni kwako hapa studio. Na bado tulikuwa tunaweka mambo vizuri zaidi. Tunaweza kajiuliza mambo gani yanawekwa vizuri muda wote huo. Aha, basi sawa. Kama nilivyoweza kukuahidi msikilizaji, na ndivyo ambavyo nimeweza kukamilisha katika hilo, japo haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu sana, lakini Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu siku zote, ameweza kutuwezesha, mipango imeweza kwenda vizuri. Kwa kipindi kirefu tumekuwa na simulizi ya mpendwa wetu anaitwa Christopher Chapchap, na mengi sana tuliweza kuyafahamu kutoka kwa Christopher Chapchap. Kikubwa zaidi ni safari ya maisha ambayo ameweza kupitia, lakini alikuwa anaingoja siku hii ifike, alikuwa anaingoja pia kwa hamu sana, kwa sababu ni kitu ambacho alikuwa na shauku kuambia Watanzania katika yale ambayo ameyapitia katika safari ya maisha ambayo ameyaishi. Kuna wakati mwingine unaweza ukasikia simulizi ukasema ni kweli, haiwezekani, na inakuwaje kwanza? Lakini ndo sisi tunafurahi kwamba uweze kuwasikia watu wenyewe pia wanafanya nini kwa sasa hivi, na je, yale walioyapitia ni kweli? Maana mimi hutumika tu kama kusimulia, lakini wao ndo wanaweza wakawa na maelezo mengi zaidi. Kwa hiyo leo studio tunaye Christopher Chapchap, na mimi natamani tu uweze kumsikia na atazungumza pia mambo machache, maana mengi tumekwisha kuyasikia. Karibu sana Christopher.
Asante sana dada Vero.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amen. Hongera sana kwa kufika leo. Mungu akubariki sana, na moyo wangu umefurahi sana kukuona na kuweza hata kupata nafasi ya kuzungumza na Watanzania.
Amina, nami pia nimefurahi kufika mahali hapa.
Amen. Christopher, kuna mtu anaweza akahoji maswali mengi sana. Simulizi hii ni kweli, haya ambayo Vero ameyazungumza ni ya kweli kabisa?
Nitumie nafasi ya kusema dada Vero kwamba maisha ambayo nimeishi mimi sijapandisha hata sehemu moja. Labda zaidi sana nimepunguza, mengine sijasema.
Mengine mengi, yes.
Lakini nimeishi maisha hayo na hata wananisikia kwa saizi baadhi wananifahamu, wanajua maisha ambayo nimeishi, wananifahamu. Maana wako wengi hapa Dar es Salaam nimesoma nao, wengine wanajeshi wako hapa, wanajua maisha yangu yalivyo.
Ndio.
Mpaka sasa wananiheshimu pia kifupi, ni kwa kipita kipindi cha zamani, kwa jinsi nilivyokuwa zamani mpaka sasa.
Jinsi ulivyokuwa mkauzu, yani wanaelewa harakati zako za kipindi kile.
Yaani wapo wanafunzi wangu kabisa ambao nilikuwa pia hata mimi nawaweka vizuri kwenye mambo ya kupigana nini.
Mambo na kuona
Wanafahamu.
naona mwili si haba. Hatari kabisa.
Ndio.
Christopher, mimi kikubwa nakushukuru kwa kufika.
Ndio, ndio.
Lakini mimi pia na maswali mengi sana katika safari ya maisha ambayo umeweza kuyapitia.
Ndio, Vero.
Labda tu uweze kufahamu jinsi ambavyo ulianza kujiingiza katika masuala haya ya uhalifu, penda wizi, kusikia shauku ya moyo wako kwamba nikiiba ndo nasikia raha, nikiiba ndo naona kama ndo nimefanya kitu fulani.
Ndio.
Ilianzaje anzaje?
Yaani niseme tu kwanza, mwanzo sio kama nilipenda kuanza kuiba au kufanya uhalifu wote, isipokuwa ni yale mazingira ambayo nilianza toka utoto, niko darasa la chini, shule ya msingi, darasa la 5. Kwa hiyo nilishawishiwa kwa sababu tuanza kufundishwa ile michezo ya ngumi, mazoezi ya kuruka, kwa hiyo hiyo ndo ikaanzia pale. Kwa hiyo baadaye ikawa imekuwa imejengeka tu ndani yangu, nikakuta nafanya vile, na hasa ni mazingira tu ya tamaa, sio kama baba maisha ya baba alikuwa ni ya chini sana, hapana. Babangu alikuwa maisha mazuri mpaka leo yuko vizuri mno. Amestaafu tu mwaka jana, yuko vizuri sana. Na alinilea katika maadili ya kidini, nimepata kipaimara, nimefanya sana shuleni vizuri kabisa. Kwa hiyo shauku ilikuwa kwa sababu ya mazingira ambayo nimeishi toka nikiwa mdogo, na nilijengewa hayo mazingira, kupewa pesa, kupelekwa kwenye matukio, tamua nondo, kuingia kufanya uvamizi. Kwa hiyo kajengeka hivyo.
Ndo yule master wa kwanza kwamba anawafundisha ni mazoezi tu, kumbe anawaandaa katika kufanya mambo ya kihalifu.
Tulianza mazoezi kama ya kawaida tu.
Nilikuwa ni genge tu ambalo watoto mnakutana mnafanyishwa mazoezi.
Yani ile wenyewe wanasema ni dojo, yani dojo ya mitaani. Ilikuwa ni mtu binafsi anafanya vile yale mazoezi ya watoto wake, wengine vijana wa pembeni na watu wazima walikuwepo mle. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya mazoezi tu ya kawaida. Basi ikajikuta mimi pia napenda kwenda mazoezi, kwenda naruka na panda viwango. Kwa Kwa hiyo mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaonekana wanaweza sana, yani nilikuwa na juhudi kuliko watoto wenzangu. Kwa hiyo hata hivyo master alinipenda mno. Kwa hiyo ndio shauku ilianzia hapo, hatimaye nikajikuta kwenye mazingira ya kufanya uhalifu bila wazazi kujua kama nafanya vile.
No. Haya. Haya, kuna msikilizaji kanitumia message kwamba hawamsikii vizuri Christopher. Labda sijajua shida ni nini hapa. Lakini mimi sijui nasikika nami pia. Ngoja tucheki mambo hapo yanakwendaje.
Mbona nasikia?
Wewe unasikia? Isa inakuwaje? Inakuwaje? Hatari kabisa. Kumbe sisi tunasikia eti jamani, yani tunasikia vizuri. Lakini kuna watu wanatumia message wako wengi hapa. Hatumsikii vizuri sauti, hatumsikii vizuri huyu na yeye anasema, jamani hatumsikii Christopher vizuri. Okay. Haya, hapa ngoja tujaribu, fundi wangu hapa ananiambia tujaribu kidogo. Sasa tuendelee Christopher.
Ndio.
Vitu vilivyoweza kukuathiri baada ya familia kuweza kutengana, baba na mama walipotengana, wewe unahisi haya mengine mengi yametokea ni kwa sababu ya ule utengano wa mwanzo ambao baba na mama waliweza kutengana?
Niseme kwanza inaweza ikachangia kwa sehemu fulani, kwa sababu kuna mazingira ambayo nilikuwa naishi mimi, tulikuwa na baba tu, maana baba baada ya mama na baba kutengana na mzee kama nichukua, maana yake mimi nilikuwa nashinda na niko peke yangu au na dada akitoka shule na mimi nikitoka shule, kwa tunakuwa watoto watupu. Kwa hiyo muda mwingi wa mtu kunihimiza labda nijisomee nifanyaje, huo ulikuwa haupatikani sana. Ila siwezi kusema ni sababu ya msingi sana, ila na wenyewe pia inaweza kushiriki, maana kuna malezi ya baba na mama ikiwepo, unaweza ukawa na baba akiwa hayupo, mama anaweza akawa yuko karibu na wewe, hasa labda kwenye kufanyisha homework na mambo mengineyo pia. Kwa hiyo inaweza kuwa sababu pia, kwa sababu sikuwa na malezi sana ya mama yangu mimi, toka kuacha utotoni, sikuja kuona nani nikiwa mtu mzima.
Sawa Christopher, tutoke hapo.
Ndio.
Ulipoanza masuala ya wizi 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 wizi, ikafika kipindi mkaona kama mnahitaji ulinzi zaidi katika kazi ambazo mnafanya, tukaona mkaanza kwenda kwa waganga wa kienyeji.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Mtu eleze nini kilitokea hapo na waganga walikuwa wanawaambia nini kwa habari ya kazi ambazo mnafanya?
Niseme kwa mara ya kwanza tulikwenda kwa mganga wa kienyeji ambapo tulienda wawili na yule rafiki yangu. Siwezi kumtaja jina, lakini ni mtoto wa tajiri mmoja ambaye yuko pale Urambo, anashughulika na biashara za Coca-Cola hivi, anajulikana, wanaofahamu najua watamkumbuka huyo mzee. Kwa hiyo tulipofika pale, kweli cha kwanza ambacho kilionekana, mganga alisema sisi ni wadogo. Ila japo mimi alisema kwamba afadhali ya huyu kidogo, japo ni mdogo lakini anaonekana yuko vizuri, maana alituuliza, je, mnaweza kazi ili niweze kuwapa hivi vitu, maana ni vitu vya watu wazima, watu wakubwa. Naona, kwa hiyo
Okay.
kwa sisi tukaambia tunaweza kazi, na hasa huyu mwenzangu tulienda naye, kifupi yeye alikuwa sio mzoefu sana kwenye mambo yale pale, na alikuwa ni muoga, na yeye babake ni tajiri mno. Kwa hiyo kwa hatua ya kwanza tuliambiwa kwamba ni wadogo, ila baadaye akasema ila wewe uko vizuri, na kweli mimi ni mdogo, nilikuwa ni mdogo lakini niko vizuri mno. Yaani lazima hata ukiwa mtu mzima lazima mtazame, na unaweza kuvutiwa pia kwa wale wanaopenda mazoezi kwa kipindi hicho. Kwa hiyo niliambiwa hivyo, lakini baadaye tukaanza jitihada za kupewa hivyo vitu, tukapewa dawa. Kwa hiyo tulianza kuogeshwa pale kama hivyo, kuwekwa sawa sawa, anavyosema mnaondoa ile nuksi zingine, na ndipo tukaanza kuchanjwa chale. Lakini huwezi kuchanjwa chale mpaka ukalie zile silaha. Kwa hiyo zilikusanywa silaha zote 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 ambazo unazifahamu wewe zilizopatikana kwa kipindi hicho. Kwa hiyo mpaka kiwembe, sindano, pini, yani kila kitu kilikusanywa, tukakalishwa pale. Basi nilianza mimi kuchanjwa chale.
Chanjwa.
Chanjwa chale, lakini pia kuna dawa tulikuwa tunanyweshwa, wanaita ni mpigi. Yaani kuna vimiti fulani vimekatwa vipande vipande, ambavyo ilitakiwa mimi ninyweshwe vitatu na mwenzangu vitatu. Lakini vile vimiti vinakunjwa kwenye majani ya mgomba, vinafikichwa hivi alafu vinafichwa mle. Kwa hiyo na meza kama vile vidonge hivi vya kama malaria na nini. Kwa hiyo mimi nilifanyiwa vile, bahati mbaya nilipewa 6 baada ya vitatu. Kwa hiyo nikawa nimekuwa na vya mwenzangu, ambapo kama ni dozi nilikuwa ni overdose. Na bahati mbaya alinipa ni mdogo wake na mganga. Kwa hiyo alipokuja mheshimiwa yule, kifupi alikasirika mno, akasema hela niliyotoa ni ndogo, alafu bado nimepewa dozi kubwa ambayo sikutakiwa kupewa. Lakini haikuwa na jinsi, tayari nilikuwa nimeshafanywa vile.
Kwa hiyo nakumbuka majaribio yalianza pale kwangu mimi, ambayo alimshtua sana rafiki yangu, ambacho hiki kitu nakikumbuka sana, ambapo alikimbia rafiki yangu akiwa uchi. Kwa hiyo
Kuogopa.
aliogopa baada ya kuona ile mapanga na katwa na nyanyuliwa mkono kama vile mbuzi, napigwa mapanga kwenye ubavu na katwa katwa, afu yeye hakuangalia kama sijakatika, isipokuwa ule woga ulimkimbiza akatoka nje.
Ni nini hiki?
Kwa hiyo mimi niliendelea na majaribio pale, ikaonekana sikuwezekana, maana nilikuwa nakanyagwa, nawekwa chini, uchukua mkuki, unachomwa kifuani, chomwa tumboni, popote pale shingoni unakandamiza, lakini ilikuwa inatokea uvimbe tu kama vile mtu amekuchapa na fimbo vile. Kwa hiyo ilikuwa mazingira kama hayo.
Da. I say. Sasa pia tufahamu tangu ukiwa shule ya msingi pia kuna hali ya ndoto ulikuwa unaota.
Ndio.
Ulikuwa unamuota mwanamke. Hebu tueleze huyu ni mwanamke wa namna gani?
Na nasema ndoto nimeanza kuzipata nikiwa darasa la 6 kwa kumbukumbu zangu, lakini nimekuja kugundua kama zilikuwa ni ndoto zile baada ya kuambiwa kwamba nilipokea jini nikiwa darasa la 6. Alinipenda zile awamu nilikuwa nimezifuatilia, japo niliambiwa kwa waganga, lakini ilikuwa ni kweli, kwa sababu aliniambia kuna masaa kabla ya saa 7 alikuwa anakuja kukaa na mimi. Kwa hiyo hata kama ulikuwa bado unacheza unaongea ongea, unajikuta umeshikwa na usingizi ghafla.
Hata ni mchana.
Hata kama ni mchana inatokea, ila hapo nilikuwa nimeshakolea sana. Mwanzo ilikuwa sio hivyo, ila nilipokolea sana hiyo hali ilitokea mno. Kwa hiyo kaja kaniathiri kwa sababu niliwahi kumiliki kama nilivyokuambia wale wadudu wa aina mbili bila mimi kujua, ila nilijua baadaye kwamba huyu jamaa na Christopher ana majini wawili ambao walikuwa kwa nyakati tofauti, wa kike na wa kiume pia. Kwa hiyo kuna maisha hayo nimeishi, ni kitu ambacho hata mzazi baadaye nilikuja kumwambia, yeye alikuwa haamini hivi vitu. Kwa upande wa majini, acha mambo ya uhalifu. Kwa hiyo mambo ya matibabu nilimwambia mzee, bwana niko hivi na hivi, maana baadaye niliathirika hata kwenye upande wa nguvu zile ambayo ilinisumbua kwa kufanya matibabu kwa muda mrefu bila kupata msaada, vitu vinatembea tumboni, lakini ukienda wanakuambia bwana, huyu jini wa kike hataki wewe uwe na mwanamke yoyote.
Ndio. Mwana mahusiano Ana wivu.
Ana wivu. Lakini sasa alinisumbua kuona wanawake wengi kipindi hicho, kumbe alikuwa yule jini wa kiume.
Hatari.
Kwa hiyo alikuwa anatembea na vitu viwili kwa wakati mmoja bila.
Huyu yule jini wa kiume ndio yule ambaye yani ulikuwa unapenda tu wanawake.
Yaani yeye ni wanawake na mwanamke huwezi kuongea naye dakika mbili. Na mimi useme kweli, toka kipindi kile sikuwahi kutongoza mwanamke, eti kujieleza kwa mwanamke.
Kwamba nakupenda.
Hapana, sikuwahi na sikuwahi kuhonga eti kwamba nimtoe pesa.
Yeye mwenyewe anajichekesha tu.
Iko hivi yani, kwa ujana nilikuwa naona ni raha sana, kwa sababu ile ilikuwa hata kama niko shule zile siku za weekend, yani lazima mwanamke unakuta yani unaweza kumsimamisha tu, unampangia tu. Ukimsimamisha akisimama, unamwambia bwana samahani, nataka tuonane, saa ngapi tutakuwa na muda?
Anakuambia wewe.
Lazima kwambie. Wakati mwingine nilikuwa natoka naenda kwenye mlango wa soko, yani babangu alikuwa na usafiri huu, gari na pikipiki. Kwa hiyo nilikuwa nachukua saa nyingine pikipiki yake nikiwa likizo, naenda kwenye mlango wa kuingia sokoni. Kwa sababu ilikuwa kwa siku lazima nikutane mwanamke wawili, watatu mpaka wanne.
Wewe.
Na nikirudi wilayani, yani mtu lazima ajue mtoto wa dokta karudi. Yani lazima. Na wengine vijana wanasema sasa huyu jamaa amerudi, hao mademu wetu tuweke vizuri, ndio alikuwa anatumia lugha kama hiyo. Na ilikuwa hivyo. Kwa hiyo japo nafanya mazoezi na masa kwa anatuambia tusipende sana hivyo vitu kwenye mazoezi ya viruhusu, lakini mimi nilikuwa
Unashindwa kujicontrol.
nafanya hivyo, lakini pia yani kama vilikuwa ni ajira fulani, kwa sababu vyakula kule kwetu karanga nyingi, asali nyingi, miogo mingi. Kwa hiyo nilikuwa natumia kwa juhudi sana, lakini kwa ajili ya michezo kama hiyo tu ambayo haina maana. Kwa hiyo nilikuwa nafanya vile. Nikienda mlango wa soko mimi nikisimama pale, anaenda kununua mboga, nikiongea naye namsindikiza mpaka tunanunua naye, nambebea mfuko, tukitoka pale tunapita geto. Yani lazima, hata kama ni mfanyakazi wa ndani, mtoto wa mwenye nyumba ameagizwa si sokoni. Kwa hiyo lazima atachelewa kwao. Kwa hiyo nikisema nakubali. Vilikuwa hivyo vitu vinafanyika kipindi hicho.
Hatari sana. Okay, ukafanya yote yote, tuzungumze kwa turudi hapo, maana hivi ni vitu viwili, kuna ulimwengu ule ambao wa mandoto mandoto, lakini kuna ulimwengu ambao mwingine sasa unauishi ambao ndio huo mambo ya kiharifu na vitu kama hivyo.
Yes. Kawaida. Ndio.
Turudi kule katika mahusiano sasa, haya wewe ambayo ukaendeleza nayo sana haya mahusiano, tufahamu katika harakati hizo umewahi kukutana na mtu ambaye ulimpenda?
Ndio. Ndio. Katika harakati hizo nimekuja kupenda, ilichukua muda mrefu sana baadaye, baada ya kuwa nimehangaika sana, ndio niliwahi kupenda ambaye tuseme aliniumiza kwa awamu ya kwanza.
Ulimpenda sana. Sasa yule jini wa kike alikuwa hapa ameondoka, eh?
Yani kipindi hicho siwezi kusema aliondoka, kwa sababu jini wa kike ameondoka kipindi ambacho nimeshampokea Yesu na zile dalili zile zinapotea, lakini kabla ya pale Yule jini alikuwa, unajua jini haondoki moja kwa moja hivi. Kwa mfano hapo kipiga alikuja kuniaga kipindi hicho nimempokea Yesu, anakuambia nimekuja kukuaga, nimechukua mtoto wangu nimekuachia box. Kuna wimbo alikuwa anaimba, siukumbuki ule wimbo kwa sasa hivi, ila kuna kipindi nilikuwa nakumbuka kabisa. Ambapo ndo siku alinionyesha mpaka wazazi wake, nilimwona babake tu na babake mdogo. Napo aliniambia huwezi kumwangalia usoni babangu. Kwa hiyo nilimwangalia upande wa ubavu, ni kwenye sikio alikuwa akipita. Kwa hiyo kipindi aliondoka. Kwa hiyo kupenda, nilipenda kipindi ambacho bado, ambapo hata kama ilisumbua sana, na nikahisi kwamba hata ile jeraha ambayo aliniumiza yule mwanamke iweza kuwa hata ile jina alisababisha. Kwa sababu haikuwa akili yake, maana baada ya kunifanyia kile kitendo mpaka nikaahirisha kufunga ndoa na yule dada, iliniumiza kipindi hicho mpaka nitamani hata kujiua pia. Hata nilikuwa na drive gari ya mzee, natamani hata kajigongeshe sehemu. Na hata kuna kipindi nikamteka yule dada, nilimpeleka porini mno, nitaka kwenda kumfanyia mauaji kabisa.
Wewe
Kabisa, mpaka nilimwambia sali sala yako ya mwisho. Yaani kabisa nilikuwa nataka, yaani niliumia kwa sababu nilikuwa nampenda. Na hata pale yule anajua, wanajua kama nilikuwa nasikia mpaka sasa hizi wanajua kwamba yule binti nilimpenda, kwa sababu sikuwahi kuwa na mwanamke permanent hivi. Huyo ndio alikuwa wa kwanza.
yani ni wewe hapa kaondoka.
Yaani huyo alinituliza, nikakaa naye kwa muda mrefu na kila mtu alijua, na nikajua naenda kuoa kabisa. Na wazazi walifahamu kabisa. Kwa aliniumiza. Na baada ya kuniumiza, na cha ajabu siku mbili mbele yeye ndo akataka kujinyonga pia. Anaomba msamaha kweli, kwa sababu anaomba msamaha, anasema sio mimi, sikukusudia. Wengine wakasema labda alirogwa yule, alifanyaje? Kwa hiyo lakini kwa sababu niliahidi kwamba siwezi kurudia, kweli sikuweza kumrudia.
I see.
Tukawa tumeachana kihivyo.
Da, I see.
Yeah.
Unaona sasa, yani Christopher mwenyewe akizungumza ndo pia tunapata vitu vingi vizuri zaidi.
Oh yeah.
Au unaonaje ino?
Bana ya. Bana hatari sana.
Hatari sana. Sasa Christopher, muda wetu mchache sana.
Yeah.
Na sisi tunaweza tukazungumza hapa, tutakesha.
Sawa sawa.
Tuahidi kesho kama tunaweza tukaungana pamoja. Kesho bila shaka utakuwa na nafasi pia.
Ili tuweze kuanza mapema zaidi.
Haina shida. Inawezekana.
Yes, mapema zaidi.
Inawezekana.
Maana leo katika kufanya maandalizi, si unajua tena.
Sawa sawa sawa.
Mimi natamani kujua mengi, unajua. Natamani pia kujua habari ya wokovu.
Ndio ndio.
Wokovu hapo ndio natamani kujua.
Sawa.
Unajua kuna watu wanateswa na maroho, mapepo, majini, lakini kujinasua kutoka kuna changamoto, kuna gharama fulani ya kulipa hapo.
Ndio.
Yeah.
Ndio ndio.
Kwa hiyo tunaamini Christopher atatuambia kitu kikubwa sana cha kuweza kutuvusha.
Ndio.
Lakini Christopher aliona ni vyema pia haya aliyoyapitia yasiishie tu hewani kusimulia.
Ndio.
Akaamua kutengeneza wimbo, lakini kwenye wimbo umeweka mambo madogo sana, machache.
Yaani wimbo unajua kwanza hata hivyo nilikuwa na producer wangu anaitwa PG. Tulijitahidi kupunguza sana.
Hizi huyu.
Au mwingine.
Huyo yani tulipunguza sana sana.
Okay.
Na ili kuweka, kwa sababu wimbo unajua watu wanataka dakika 5, dakika 2, dakika ngapi. Kwa hiyo mpaka hapo sijui nitafanyaje ili ifikie malengo ya wananchi wanavyotaka au tuseme media zinazotaka, lakini tulipunguza.
Oh yeah.
Kwa hiyo huwezi kuweka mambo yote, afu pengine mambo mengine yani sio lazima uyatoe, kwa sababu unajua takiwa utoe shuhuda ambayo unaweza kumjenga mtu fulani.
Oh yeah.
Yes.
Kwa hiyo huwezi kuweka kila kitu kwamba mtu asikie, vingine vitakuwa vina msaada.
Yeah.
Kwa hiyo tulifanya hiyo kwa sababu za msingi.
Christopher, mimi nikushukuru sana. Lakini Christopher, nategemea kesho tutaungana tena pamoja, nami nazidi kukuombea haya yaweze kukamilika.
Ndio.
Lakini msikilizaji, tukwambie tu time za baadaye kidogo tutakupa nafasi ya kusikiliza wimbo wa Christopher Chapchap.
Oh yeah.
Amen.
Ameweka kashuhuda kamoja kazuri. Alafu sasa bwana Christopher na sauti tamu hatari.
Amazing. Alikuwa anaitumia sehemu tofauti. Akafanya mambo mengine kabisa kitu.
Unajua hata mimi nilishangaa. Sauti ni nzuri nzuri sana. Mungu alikuwa anakuita anataka umtumikie.
Amen, amen.
Amina. Basi tutaungana pia kesho. Msikilizaji usikose kesho, kwa sababu pia tutapata muda mzuri mrefu pia kuweza kuzungumza na Christopher Chapchap.
Amen. Ndio.
Asante Christopher.
Amen. Asante dada Vero, Mungu akubariki.
Amen. Msikilizaji, shauku yetu sisi yani tuzungumze, lakini muda nao ndio hivyo. Lakini Madam Christopher yupo na kesho tutapata nafasi ya kuzungumza naye. Basi mimi naamini kesho tukiungana naye atakuwa na mengi pia kuzungumza. Halafu utapata kufahamu nini Christopher anafanya kwa sasa hivi. Lakini niwashukuru sana wahisani ambao wameweza kutupa nafasi. Glory Church, kisima cha uponyaji, wameweza kutupa nafasi. Tunapozungumzia Glory Church, kisima cha uponyaji, basi moja kwa moja tunazungumza mtumishi wa Mungu, mtume na nabii Joseph Mbugua, ambaye yeye ndo mbeba maono wa kanisa la Glory Church ambalo linapatikana Tabata.